Mchezo ulikuwaje Masau? Mchezo ulikuwaje?
Kawaida.
Barcelona wa Bongo imeshindwa kutakata mbele ya wekundu Msimbazi Simba.
Unaweza ukapanda mazao tena kwa ustawi kabisa na kwa virutubisho vyote, lakini kiangazi, tumepanda wakati wa kiangazi, si rahisi kuvuna kwenye kiangazi. Mimi niseme tu kwamba tulijiandaa, tulijipanga kwa ajili ya kupata matokeo chanya, kama ambavyo mkulima anaandaa shamba lake, anaandaa mbegu bora, anaingia shambani, analima, anasia mbegu, anafanya huduma zote, lakini shida kiangazi. Nadhani Watanzania tuishie tu hapo kwamba kilichotuathiri kwa siku ya leo ni kwamba mavuno yetu yamekutana na kiangazi. Asanteni sana.
Masau, hatuwezi kuongezewa swali la mwisho Masau. Shida ilikuwa wapi? Magoli matatu kipindi cha kwanza.
Ndicho hicho ninachowaambia kwamba tatizo ni kiangazi. Nadhani mkinielewa katika hilo. Unajua wakati mwingine unatakiwa uwe mjanja kidogo kung'amua hiki ninachozungumza ninamaanisha kitu gani. Kwa hiyo nimetolea mfano wa mkulima. Mkulima anajiandaa, anajipanga, anajiweka vizuri, anapalilia shamba lake, mbegu bora kabisa, na anakuwa na mategemeo ya kuvuna mazao yaliyo bora. Nadhani na nyie ni mashuhuda. Lakini anapokumbana na kiangazi, jua kali, huwezi kuvuna hata pale ulipopatengeneza vizuri ukitarajia kwamba utapata mazao yaliyo bora. Kwa hiyo mchezo wa leo, matokeo ya leo, niseme kwamba tumekutana na kipindi cha kiangazi. Huwezi kuvuna mazao yaliyo bora wakati wa kiangazi, hata kama umejiandaa kwa kiasi gani. Kiangazi leo kimetupa shida. Asanteni sana.
Njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi.